Mikindani wamesema kuwa juhudi zilizofanywa na serikali za kupambana na uvuvi haramu zimezaa matunda kwa kiasi kikubwa katika kipindi cha miezi 3 sasa na kuwezesha samaki kuanza kupatikana kwa urahisi zaidi.
Majira saa 12 samaki kwa wingi wao wanafika katika bandari ya uvuvi Mikindani kununua samaki.
Nyonga 4,000 ujama huu.
Samaki wengi wanaouzwa hapa ni samaki wadogo, yaani dagaa. Wavuvi wanasema kwa miezi 3 wameanza kupata samaki kwa wingi, na hii ni kutokana na jitihada za serikali kupambana na uvuvi haramu.
Pato la samaki kwa kipindi hichi kidogo hapa wapo wanapatikana, sababu tena toka ishu ya kusema kwamba bomu zisipigwe na wananchi ikawa na kweli kwa kupokea bomu sasa hivi hawapigi.
Kwa utumizi wa wavuvi wa bomu siku hizi umepungua kwa kiasi kikubwa, na kwa maana hiyo nafikiri samaki wataongezeka kwa sababu wameshaanza kuonekana mafanikio yake.
Hata hivyo, serikali bado inapambana na uvuvi huo haramu.
Tufanye kazi halali, tuache kufukuzana na dola. Kama nilivyosema, dola haishindwi, haichoki, hailogeki, haichelewi na hairudi nyuma. Sasa tunaokubali kwenda mbele, nashukuru, twende mbele kwa pamoja, tuwekeane maagano, haya mambo yasiyotakiwa yasifanyike, kwa sababu tunataka maendeleo. Kuna mambo mengi ya kuzungumza hapa.
Kutoka Mtwara, Adam, Channel 10.